Ni miaka 4 ya kishindo iliyojaa furaha, amani pamoja na mshikamano kwa Wazanzibari uliomwezesha jemedari wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi kuweza kuongoza na kuleta maendeleo katika visiwa vya Zanzibar. Ndani ya miaka 4 tunashuhudia mabadiliko makubwa katika miundombinu ya barabara nchini, ikiwa na lengo la kuwasaidia wananchi, wawekezaji pamoja na wageni wanaotembelea katika visiwa vya Zanzibar wakiwa katika hali ya usalama. Ungana nasi katika kuangazia mafanikio makubwa ya kujivunia yanayoonyesha maendeleo ya miundombinu ya barabara kuu na za ndani ambayo yanasimamiwa na Wakala wa Barabara Zanzibar.
Barabara za mjini zote zitajengwa na tumeshaanza. Barabara za vijijini zote tushajenga na tunaendelea. Lakini si hapo tu, kila pahali sasa hivi lami mpaka vichochoroni. Mzee mmoja alikuwa ananitania, ananiambia msije mkaingiza ndani ya nyumba zetu tu, maana zishazidi sasa hizi lami.
Wakala wa Barabara Zanzibar chini ya uongozi wa Mhandisi Cosmas wamefanikiwa kuzisimamia na kuzijenga upya barabara za mjini pamoja na mashamba kwa Unguja na Pemba, huku wakivuka lengo lililowekwa la ujenzi wa barabara kwa mwaka 2020-2025.
Kwanza nichukue fursa hii kumshukuru na kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Hussein Ali Mwinyi, na nampongeza kwa kazi kubwa anayoifanya katika kuiletea maendeleo nchi yetu. Na niseme katika sekta hii ya usafiri wa barabarani, Mheshimiwa Rais amejikita kuhakikisha kwamba barabara zote katika visiwa vyote vya Unguja na Pemba, mijini na vijijini, zinatengenezwa kwa kiwango cha lami. Na Mheshimiwa Rais amejikita ndani ya kipindi hichi cha awamu yake ya kwanza, miaka 4 hii, kujenga barabara nyingi zikiwemo kuzifanyia ukarabati na ujenzi mpya barabara zote za mjini ambazo ni kilomita 100.9, na kama tunavyoona barabara hizo sasa hivi zimo katika hali ya ujenzi. Hadi sasa tuna karibu kilomita 80 zimeshaanza ujenzi, nyingine zimeshawekwa lami, nyingine zimo katika hatua za uwekaji wa vifusi, na tumebakisha barabara kilomita 20 ambazo zitaanza kufunguliwa hivi karibuni, pengine ndani ya miezi 2 nazo zitaanza kufunguliwa ili kufanya idadi ya kilomita zote 100.9 za hapa mjini Unguja ziweze kuwa zimekarabatiwa kwa kiwango cha lami.
Ni wazi kwamba katika kipindi hichi cha awamu ya 8 ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi imeweza kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwani imeweza kufanya mageuzi makubwa katika miundombinu ya barabara nchini.
Kuanzia mfano tukianza kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi katika wakati walipoingia madarakani Mheshimiwa Rais, kwenye ilani tunaona kilomita 198 kama hivi, au tuchukue kilomita 200 ndizo ambazo zilisema zitajengwa, na kwa sasa tunajenga kilomita nyingi zaidi ya hizo ambazo zimesemwa ndani ya ilani. Nikianza kwa mfano katika mradi wa mjini, barabara za mjini, manake hapa ndio pa kuanzia. Mheshimiwa Rais baada ya kuingia madarakani sema kwanza tuanze kujenga hizi barabara za mjini. Barabara za mjini zina kilomita 100.9. Lakini pia eneo la pili katika barabara hizi kuna barabara za ndani. Nafikiri watu wa Mpendae, kwa Mchina, Magogoni, Chukwani, Mazizini, hili jambo wanalishuhudia. Na eneo la tatu naweza kusema barabara hizi zimekuja na mapinduzi mengine mapya kwa Zanzibar. Tunajenga flyover Amani na Mwanakwerekwe. Malengo makubwa ya kujenga ni kuondosha ile misongamano ya magari. Kuna mambo mawili makubwa yaliyozingatiwa zaidi. Zile flyover ukizitizama zinawatoa barabara ya kutoka Kiembe Samaki kwenda Mtoni.
Cha kujivunia zaidi, Wakala wa Barabara Zanzibar umefanikiwa kusimamia ujenzi wa barabara za mjini na mashamba kwa kiwango cha lami na kutoa afueni kwa watumiaji wa barabara hizo. Hivyo kumalizika kwa barabara hizi kutawarahisishia wananchi wa Zanzibar katika masuala ya usafiri wa bidhaa kutoka maeneo ya mashamba pamoja na kuyapeleka mjini kwa gharama nafuu, hali itakayowainua kiuchumi.
Sasa Kwenye hili nalo tunampongeza sana Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, na wananchi wa maeneo hayo pia na wao wamefarajika sana kabisa. Walikuwa wana shida kubwa wanaipata katika maeneo hayo, lakini kwa sasa wako pamoja na serikali yao, wako pamoja na serikali inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa zile neema ambazo wamezipata za Dr. Hussein Ali Mwinyi ndani ya kipindi hichi ambacho yupo ndani ya utawala wake. Hao wananchi na wameleta salamu hasa kwa serikali wao kwa shida walizokuwa wanazipata katika maeneo hayo, lakini wameweza sasa hivi kufaidika na mtandao wa barabara ambao hauna shaka, wako vizuri, shughuli zote za kiuchumi zimeboreka na kuimarika katika maeneo hayo ya Kijangwani Birikau ambayo yameendelea hadi vijiji vyote vya ndani, mtandao wa barabara umefika.
Ni wazi kwamba ukarabati wa barabara hizi utawasaidia kuongeza kasi ya maendeleo kwa upande wa serikali sambamba na kuwarahisishia wananchi katika sekta ya usafiri na usafirishaji wa mazao kutoka maeneo ya mashamba na kuyapeleka mjini.
Uchumi wa nchi yoyote, miundombinu ya barabara ni chachu ya maendeleo. Ina maana barabara zikikamilika na zilizokamilika tunaona ilivyo sasa hivi. Watu wanasafirisha sasa mazao yao kwa ulaini, kiurahisi, muda mfupi, lakini na serikali na yenyewe inakuwa inapata vipato. Kwa sababu gani? Kuna watu wawekezaji wanakuwa na mahoteli. Ukiwa na miundombinu mizuri, maana yake unavutia hata wawekezaji wanakuwa na nini, watu watasafirisha mazao yao, mtu atafika kazini kwa wakati. Kwa hiyo faida ni nyingi, hazihesabiki, lakini kiuchumi zaidi, mtu mmoja mmoja na serikali yenyewe.
Kazi kubwa inayofanywa na wakala wa barabara nchini ya kuzisimamia na kuzifanyia matengenezo barabara zote nchini kumewasaidia wananchi kuwaondoshea shida ya usafiri kwa wagonjwa pamoja na mama wajawazito pale wanapohitaji huduma za kiafya.
Awali hatujapata barabara, tulikuwa tunapata tabu kwa sababu huku kama vile mjamzito kana mwana uchungu, basi tunapita njia hiyo hapo ya mkato hiyo, kutoka na hospitali yetu ipo hapo JKU Penja. Tunapita hapo, kama mtu hali yake mbaya, kanatoa kwenye magunia ale anashonwa uzuri, kanatiwa, watu wanachukua kwa majiti, kwa sababu hakuna barabara wala njia ya huku mzunguko, inabidi hatupiti, tunapitia hapo juu ya kilima. Badala kuja barabara, kusema kweli tufaidika sana kwa hapa Kibumbu, kwa sababu sasa hivi wanakuja chukua kuni hawahangaiki kwa njia ya bondeni. Sisi tunaokwenda huko safari zetu kila time tunapita huku na mabodaboda anatusaidia kwa sababu kushakuwa na barabara. Tunamshukuru, alisikia kilio chetu, na katika watu walolia ni mmoja ni mimi, kwa sababu mimi huku nishaishi takriban nizaliwa tu huko kwetu Mkwajuni, lakini na miaka sasa hivi na miaka 59 na kulia hapa hapa Kibumbwi. Basi kwa hiyo nashukuru kwa sababu hizo changamoto nyingi sana nazifahamu mie, au wote wajanikute hapa hapa, nazifahamu tangu ilipokuwa mpaka na alipokuja tu mheshimiwa tukamuomba barabara, kutokana na sasa hivi ukajifungulia hospitali, kila jambo hospitali, si jamii. Menimaliza uzazi huku naza hapo hapo nyumbani, kwa sababu kila siku kutua kwenye magunia kupelekwa huko mtu hakupeleki. Tulikuwa tunakaa tunajizalia hapa hapa, lakini sasa hivi hapa mimi nikiwa ni mkunga wa jadi, lakini mtu akiumwa tu tunapigia simu nini, gari inakuja inamsafirisha. Kwa hiyo tunashukuru na Mwenyezi Mungu amjalie uongozi mwema, pia Mwenyezi Mungu ampe hatima afanye hili na jengine tena.
Tunashukuru kwamba tumepata njia alhamdulillah. Kwa kipindi kirefu tulikuwa tunasumbuka na swala la usafiri wa kutoka hapa kwenda mjini, lakini sasa hivi kwa awamu hii ya Dr. Hussein Ali Mwinyi tunashukuru sana kwamba ametupunguzia masafa ya usafiri wa kutoka Ukongoroni kwenda Jozani hadi Jozani kwenda mjini. Sasa hivi alhamdulillah tunashukuru njia iko vizuri, usafiri sasa hivi upo vizuri, muda wowote, saa yoyote, wakati wowote unatoka Ukongoroni unaenda mjini na unarudi kwa muda wowote ambao nao uhitaji. Kuwepo kwa barabara alhamdulillah tunashukuru sasa hivi kwa baadhi ya wafanyabiashara Alhamdulillah tunapata nafuu, maanake imetusaidia sana tu hata watu wa vilimo, watu wa harakati tofauti, maanake baada ya kufika kwa njia tunashukuru alhamdulillah, uwepo upo mzuri tofauti na mwanzo ambapo tulikotokea.
Kabla ya kupata barabara tulikuwa na shida kubwa sana, hasa se wanawake. Ilikuwa tunatoka hapa tunachukuliwa kwa vitanda wajawazito, tunapelekwa mpaka Ukutini huko ndio kwenye usafiri. Siku nyingine mtu anajifungua njiani, kifika njiani, uchungu umezidi, tunawekwa chini kwanza pale, kitanda kinawekwa chini, panazungumshwa kanga, mtu anajifungua, baadaye ndo anarejeshwa nyumbani au anapelekwa hospitali kama ana tatizo. Na wagonjwa hivyo hivyo, tukichukuliwa kwa vitanda hivyo hivyo wagonjwa mpaka Ukutini huko. Sasa hivi afadhali, kwa sababu ilipokuwa kabla barabara ilikuwa hata usafiri shida, ilikuwa gari shida, hazifiki huko. Pengine tuingie kwenye bodaboda au tupige mguu mpaka Ukutini. Lakini sasa hivi afadhali, ilipokuja hii barabara kabla haijamaliza tu kuanza tu kutiwa ili fusi ndo kama hivi, mabodaboda tele, magari yanakuja, vibajaji na yote haya. Hizo gari zilikuwa zishatukimbia hapa, gari za abiria kwanza zilikuwa zikija hivyo hivyo tabu tabu moja moja, lakini baadaye zikakata sasa ikawa haziji. Sasa hivi najisikia raha tu, muda wote naondoka hapa naenda zangu mjini, nikifika gari iko napakia na zangu napa. Ilikuwa mzigo wangu nashushwa Ukutini huko mwanzo, naingia kwenye bodaboda napakia kwenye bodaboda naletwa hapa kwa bodaboda, lakini sasa hivi gari inakuja mpaka mlangoni hapa. Siku nyingine huko ikifika Ukutini pale anaambia mimi sendi huko na bodaboda hazipo, napiga simu inakuja gari ya ng'ombe inanichukulia. Polo moja 1000 ananichukulia kutoka Ukutini. Kule nishalipa 1000 moja, na ikifika hapo nalipa tena 1000 moja, naletwa kwa gari ya ng'ombe hapa au bodaboda. Kile kiboksi cha tomato kile pia nilikuwa nalipa shilingi 1000. Lakini sasa hivi afadhali natoka mjini moja kwa moja mpaka hapa kwa 1000 moja tu, kila polo 1000 moja, vibox box silipi. Rais wa Zanzibar tunamshukuru na tutazidi kumshukuru, na tunamwambia atutilie lami ili tuzidi kunemeka.
Nampongeza mheshimiwa kwa sababu aliahidi katika Mheshimiwa Rais aliahidi katika mwaka uliopita kwamba atazijenga na kwa kweli ametimiza ile ahadi yake. Tunampongeza sana kwa hilo. Kabla ya hizi barabara kulikuwa na changamoto kubwa sana, kwa sababu zaidi pale inaponyesha mvua maeneo haya ni matope na matope yenyewe yale mekundu. Unaweza ukenda, lakini hata ule mwendo wa miguu usiwe mzuri kwa sababu ya kuganda tope vile viatu vyako. Lakini kwa sasa hivi basi mtu anaweza kwenda kwa speed, na sisi ndo mafundi hapa, kwa hivyo huwa tunachoka sana, tunakwenda na kurudi, tunakwenda na kurudi. Sasa kwa hali hii ya mara hii, kwa hivyo tutapunguza yale machofu ya kazi, na kwa kweli hata vyombo vya usafiri vitapata urahisi wa kwenda masafa marefu kwa muda mfupi.
Ni dhahiri kwamba tunashuhudia kwa kasi kabisa ukuaji wa kiuchumi kwa wananchi wa Zanzibar ambao umechochewa kwa kiasi kikubwa kwa kumalizika kwa ujenzi wa barabara kuu na za ndani, kwani vijana wengi wameweza kujiajiri kwa kuwepo miundombinu imara ya barabara katika maeneo mbalimbali ndani ya visiwa vya Zanzibar.
Tunashukuru Mheshimiwa Rais kwa msaada wake, na sisi wananchi wa Nungwi tulipofikia. Ilikuwa njia zetu mbovu sana, mashimo, wazungu na ikinyesha mvua, kusema ukweli ni mtihani, watu hawapiti, maji mingi. Lakini tunashukuru kwa kupita barabara ya lami vijijini mote. Sasa hivi tunaserereka tu kama sewa ya dereva bajaji, hatulali, tunaserereka tu.
Kwa jina anaitwa Rashid Mbaruk Ali, ni dereva wa bodaboda wa kijiwe cha Wingwi Papofu. Kulingana na hali halisi ilivyo ya barabara na ilivyokuwa mwanzo ni tofauti. Sasa hizi alhamdulillah, twashukuru Mungu. Sisi ilikuwa baada ya wiki moja ama mbili pikipiki yako ni lazima utie saproketi mpya, na ilikuwa milima mvua zikinyesha hupiti mpaka mwepo festi mbili, moja inatoka hapa mpaka mbele na wa mbele wanachukua kwenda mbele. Lakini saa hizi alhamdulillah rabbil alamina, tunashukuru Mungu kwa hatua tuliofikia.
Tumefurahi kwa barabara kwa kujengewa kutokana mwanzo, kama mimi mnunuzi wa miwa biashara mdogo mdogo, mwanzo na nilivyokuwa nakuja na sasa hivi tofauti. Tumefurahi barabara tumejengewa vizuri sana, gari zinafika mpaka mwisho kule, tofauti na mwanzo. Mwanzo zilikuwa zinaishia hapa tu, mabonde mingi, hasa zikinyesha mvua, madimbwi, wenye gari wanakuwa hawataki kuingia, lakini sasa hivi tumefurahi sana, gari zinafika mpaka mwisho na tumeridhika. Mwanzo barabara ilivyokuwa mbovu, anaweza kukwambia kutokana na barabara mbovu tunaweza ukatuzidishia pesa, lakini kwa sasa hivi kwa barabara hapa shilingi 5,000 tu mpaka ninapofikisha huko.
Kwa majina naitwa Michael Joseph, mkazi wa Jumbi, mfanyabiashara wa soko la Jumbi. Tunashukuru kwa barabara hii ambayo imetengenezwa sasa hivi, maana kwa biashara yangu imeleta manufaa, maana kwa mwanzo ilikuwa barabara si nzuri, lakini kwa sasa hivi tunashukuru kwa Rais, maana ametufanyia barabara imekuwa nzuri.
Ni alama isiyofutika iliyowekwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi katika miundombinu ya barabara Zanzibar, ambapo kumalizika kwake kutachochea kwa kiasi kikubwa ukuaji wa kiuchumi kwa wananchi wa Zanzibar. Kumalizika kwa ujenzi wa barabara nchini, wananchi wa mikoa yote ya Zanzibar wamekuwa na maoni tofauti juu ya kumalizika kwa ujenzi wa barabara katika maeneo yao na kutoa shukrani kwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa uamuzi aliochukua wa kuzifanyia matengenezo makubwa barabara zote za Zanzibar.
Mimi naitwa Shemsa Said Mohamed, mkazi wa Mombasa hapa. Kwa kweli tumefurahi sana, tumejengewa barabara alhamdulillah. Mwanzo kabla ya barabara tafrani, barabara ikinyesha mvua matope, lakini sasa hivi alhamdulillah rabbil alamin, tunajiona kama tuko Ulaya. Mimi sina la kukuambia kuhusu habari ya Mwinyi, yani natamani katiba ibadilike, atawale tena miaka 10 inayokuja, maana Unguja yote kaibadilisha. Mwisho mimi nimepata wageni kutoka Marekani, walikuwa nimeishi nao watu Wasuza, lakini wanakuja kutembea kila mwaka, yani tulikuwa kama tunaishi nao kifamily. Wameshangaa walivyokuja wakaiona Zanzibar, mabarabara, mji umebadilika, kila sehemu ukienda unapotea mpaka mitaa. Kwa kweli tunampa hongera zake Mwinyi, tena tunasema tunatamani atawale mpaka mwisho wa uhai wake. Mungu ampe uhai inshallah, Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ampe na subra kwa maneno ya watu, asitetereke na maneno ya watu.
Lakini kwa Mheshimiwa Hussein amefanya kipindi cha kwanza kabisa kuboresha mji. Sehemu nyingi kabisa sasa hivi imekuwa zinapitika vizuri kupita kiasi, barabara zimenyanyuka. Inamaanisha kabisa kwamba ikija mvua hakutokuwa na athari yoyote ambayo itapatikana kwa barabara kuweka maji. Tunashukuru sana, hamu yangu sana, Mungu anipe uwezo, Mungu anipe umri, lakini nione barabara ya Bububu jinsi gani itatengenezwa. Hii ndio kiu yangu kubwa sana. Sina wasiwasi na Mheshimiwa Rais, sina wasiwasi na serikali yake yote kwa ujumla, lakini na imani akitengeneza barabara ya Bububu kwa hapa, pongezi zote hizi sasa tunampa yeye, lakini hapo pengine tunasema sasa huyu bwana amekidhi kiu na Wazanzibari, tuko radhi hata tuseme naendelee tu tena, kwa sababu tunachohitaji maendeleo, na maendeleo tunayaona. Tumeanza kwenye barabara, na maanisha kwamba kuna vitu vingi vitapunguka, ukali wa maisha, wachuuzi, wakulima, umenifahamu? Sekta ya barabara ndio inobeba masuala mengi kabisa. Sehemu ndogo tu unaweza ukenda sehemu, kwa vile barabara iko mbovu, unaweza ukachukuliwa kwa gari, gari zikapata usumbufu, lakini pengine ukachukua a lot of kutumia gharama kubwa kabisa katika masuala ya usafirishaji. Kwa mfano mazao yanatoka zake tuseme wapi, Kinduni tu hapo, sio sehemu kubwa, pengine nauli shilingi 1000, lakini kwa kutokana na ubovu wa barabara unaweza ukatumia karibuni shilingi 3000 au 5000 kutoka mjini hadi Kinduni. Lakini kwa Mheshimiwa Rais kwa hili nampongeza sana, na Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu, ampe uwezo wa kuyafanya haya, ampe ari na morali kabisa. Tunampenda sana na mshukuru sana.
Jina langu Stiana Fumu Musa, mkazi wa Ukongoroni. Awali tulikuwa tunapata tabu tu, tena tabu kubwa sana, tabu kubwa sana, maana ilikuwa si usafiri wetu tuvuke tuende Chwaka ndio tukatafute gari au tuondoke kwa miguu mpaka Jozani.
Tukanyage mawe kwa tunakanyaga mawe mpaka Jozani, tukasubiri usafiri tuende mjini, tukatafuta tunachotafuta, mwisho wake tena turudi hivyo hivyo kwa maguu. Lakini tangu kukaa rais huyu tunampa hongera, tena hongera sana sana sana, maana kula aliokaa, tutatukutilieni msishughulike, kesho mtapata barabara kesho. Lakini alipokuja rais huyu moja kwa moja tunaona mambo mazuri tu, barabara inateleza kama mgongo wa ngizi. Hongera basi tunampa sana. Mwenyezi Mungu akanifikisha mpaka atapochaguliwa tena ni wa mwanzo.
Heko Wakala wa Barabara Zanzibar kwa kuleta mageuzi makubwa katika miundombinu ya barabara katika visiwa vya Unguja na Pemba katika wakati huu wa awamu ya 8 inayoongozwa na Jemedari Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwani madereva nao wamependezwa na kasi ya ujenzi wa barabara kuu na za ndani kwa Zanzibar.
Mimi naitwa Mahsin Abu, nafanya kazi shirika la Amref Tanzania upande wa Zanzibar. Kwa upande wa barabara za Zanzibar, kwa kweli mashallah, si barabara za ndani wala za nje, si za vijijini, si za mijini. Kuanzia kusini mwa Zanzibar mpaka kaskazini mwa Zanzibar barabara ni lami. Kwa upande wa barabara za ndani ni nzuri sana. Shukrani kwa kweli, mwenye macho ambaye tizama, mwenye macho ambaye tizama, na tuliambiwa yajayo yanafurahisha, ndo haya tunafurahisha. Kuanzia kusini mwa Zanzibar mpaka kaskazini mwa Zanzibar ni lami tupu, si vijijini si mijini. Kwa kweli tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Wakala wa barabara tunazidi kuwapongeza ili na wao wazidi kuimarisha barabara. Inapotokea tatizo kama limetokea shimo dogo, wazibe mapema, isitokee mpaka mvua ije ndo wazibe. Kwa hiyo wajitahidi wazifuatilie barabara, wafuatilie taa za barabarani, sio mpaka taa aseme rais au aseme waziri.
Kwa jina langu naitwa Hussein Abdalla Ali, nakaa Nagaa. Tunashukuru maendeleo ya Rais Hussein Mwinyi kwa kututengenezea barabara na kututulia lami. Sasa tulikuwa tufiki kule mashimo mingi, lakini sasa tunafika mpaka kule, abiria tunaenda kumchukulia mzigo mpaka kule, tunampunguzia na nauli. Tunamshukuru katutengenezea. Tunapita na barabara nyingine, tunapita safi kama hizi hapo kuelekea huku Dongongwe, kuelekea Mgeni Haji. Kuna moja anatutengenezea kuelekea huku, basi pia tunamshukuru na hilo. Mambo kidogo kidogo, mwisho atakuwa hayo.
Kwa kweli ni barabara mzuri kwa sababu kama mimi nafanya kazi Micheweni mkoani. Unaona? Kwa zamani mimi ilikuwa abiria hata nikipata maziwa ng'ombe kiu ilikuwa sende kwa sababu barabara ilikuwa ni mbovu, haifai. Lakini sasa hizi nikipata abiria watano sita wakiniambia bwana sisi tunaenda maziwa ng'ombe au Kiu, mimi narusha tu mara moja hapo. Na ilikuwa zamani mimi ilikuwa kama mfano kuna abiria hapo Kiuyu, hata kama ni 10 mimi sende kuchukua abiria kwa sababu barabara ilikuwa mbovu. Unanifahamu? Kwa nahofia mfano nikifika hata maziwa ng'ombe au Kiuyu, gari yangu lazima mimi nikija haifai yani. Ama shakata spiringi au ndo hivyo. Serikali mimi naona wamefanya jambo zuri. Wamefanya jambo zuri kwa kiasi kikubwa sana. Nampongeza sana Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kufanya jambo hili hapa, kulifikiria, kwa sababu ilikuwa zamani kila siku tukisikia tu bwana barabara itatengenezwa itatengenezwa, lakini sasa tumeona ukweli. Sasa tumeona ukweli, tunashukuru alhamdulillah, sihaba. Wameturahisishia sana kiasi fulani.
Serikali ya awamu ya 8 imetumia fedha nyingi kuzifanyia matengenezo makubwa barabara kuu na za ndani. Hivyo ni wajibu wa kila mwananchi kuhakikisha kwamba anazitunza barabara hizi kwa kizazi cha sasa na cha baadaye.
Miundombinu hii inajengwa. Miundombinu hii sio ya serikali. Miundombinu hii ni ya nchi na wananchi wenyewe. Na wageni wengi wanaokuja wanatupongeza. Kila mgeni anayoingia nchi hii anatupongeza kwa swala zima la ujenzi wa barabara. Na niseme pongezi hizi zote anastahiki Mheshimiwa Rais wetu. Sasa miundombinu hii ni yetu, itufae leo lakini ifae na vizazi vijavyo. Kwa hivyo suala la kuzitunza barabara hizi zinazojengwa na miundombinu yote kwa ujumla ya barabara, nadhani ni wajibu wa kila mwananchi kufanya kazi hiyo. Tumetumia fedha nyingi sana. Ujenzi wa barabara unagharimu pesa nyingi za serikali na ni pesa za wananchi, ni jasho letu.
Sasa sote tulinde miundombinu hii, ikiwa tunaweka zile sign, post, nguzo za kuwekea sign, ni muhimu sana wananchi wasizing'oe, wazitunze, kwa sababu hizo zinatoa alama kwa madereva, lakini pia usalama wetu, hilo jambo kubwa sana. Miundombinu mengine hii tunajenga misingi ya maji, kwa sababu Mheshimiwa Rais ameagiza kila barabara inayojengwa sasa lazima tuhakikishe tunaweka misingi ya maji ya mvua, tusitupe taka katika misingi hiyo. Tuwe wasafi, tusafishe barabara zetu. Taasisi zinazohusika ziwe zinahakikisha kwamba barabara zetu zinakuwa safi muda wote ili kuzijengea haiba. Tusiwe na utaratibu pia madereva wa kupitisha magari ambayo yanamwaga oili barabarani, yanamwaga mafuta barabarani, kwa sababu hayo nayo yanaweza yakaathiri sana barabara zetu hizi. Lakini pia kuna tabia ya baadhi ya wananchi wetu, hasa nyakati zinapokaribia uchaguzi, kuzichora barabara na maneno yaliyokuwa hayafai, lakini wengine huzichoma moto, wakachoma matairi. Hayo yote yanaziharibu barabara hizi. Kwa hivyo tuachane na tabia hizo na tuwe wote waangalifu wa kuzitunza barabara zetu ili ziweze kutumika kwa kizazi cha sasa kilichopo, lakini pia na vizazi vingi vijavyo. Barabara inaweza kudumu ikiwa imejengwa vizuri na inahudumiwa vizuri, inaweza kudumu hata miaka 25 mpaka miaka 30.
Huwezi kutaja utekelezaji wa ahadi zilizowekwa na Dr. Hussein Mwinyi pasipo na kutaja ujenzi wa barabara kuu pamoja na za ndani ambazo zimeweza kuwafurahisha wananchi wa Zanzibar ndani ya kipindi hichi cha miaka 4.
Natoa ahadi hii barabara tutaijenga tena kwa lami. Kwa nini nasema hivyo? Ninasema hivyo kwa sababu tunavyozungumza sasa hivi tumeshapata mkataba wa kampuni ambayo itatutengenezea lami katika barabara hizi tunazoziita za ndani na vijijini, idadi ya kilomita 220. Ndani yake barabara hii imo. Katika muda mfupi ujao tutatia mkataba ule ili lami barabara hizi sasa zianze kutiwa lami.
Ama kweli muungwana ni vitendo. Dr. Mwinyi, umeonyesha uungwana wako katika utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika sekta ya ujenzi wa barabara nchini. Hongera Dr. Hussein Mwinyi.